أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي، jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Swali nambari 15 anauliza, anasema salamu alaikum shekhe. Mimi naitwa Umar Mshindo kutoka Lushoto kwa Makame. Swali langu ni kwamba kumfanyia mtoto mdogo hakiki ni halali?
Naam, hili pia katika maswali ambayo yanajirudia rudia, yani nashangaa wasikilizaji hawana mapya.
Mapya.
Unaona maswali yanajirudia rudia, labda ndio mambo ambayo yanatusibu, kwa sababu watoto situwazaa kila siku.
Kila siku ya Mungu.
Kwa hiyo kweli pengine ndio na yale ninayosema kwamba Waislamu hatusomi.
Kweli.
Haya ni maswali kwa sababu tuwazaa kila siku. Basi mtu ajue ni ibada gani inatakiwa ifanyike wakati mingi pata mtoto.
Sasa
ajifunze. Lakini sasa wapi Waislamu wako wapi jamani juu ya masala kama haya?
Sasa
kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagizishia sisi Waislamu katika hadithi imepokewa na Abu Daudi, hadithi sahihi. Anasema man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka anhu falyansuk anil ghulami shatani mukafiatani wa anil jariyati sha.
Sasa
anasema yule ambaye ataruzukiwa mtoto, unaona, halafu akawa anapenda kuchinja.
Naam.
Ndio maana ya hakika hiyo, kutokana na aqa.
Aqa.
Neno jingine nasaka, Lugha ya Kiarabu aqa na nasaka.
Nasaka.
Hakika ni mansaki yansuku.
Sasa
kwa hiyo anayetaka kuchinja, unaona, kwa ajili ya yule mtoto, basi na achinje kwa upande wa kijana wa kiume, basi achinje mbuzi au kondoo wawili.
Sasa
na yule wa kike basi achinje kondoo au mbuzi mmoja.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hili ni jambo la halali, limethibiti katika sheria. Nafikiri muulizaji kauliza uhalali tu. Lakini maelezo ya ziada yalikuweko kwenye jawabu tulilojibu kwa nyuma.
Naam.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من